Nimeamua kupumzisha moyo wangu, maana siku nyingi unateseka juu yangu, kutwa kupelekwa puta na akili yangu, eti kisa kuridhisha mwili wangu. Ah, acha nikajaribu na kwingine, sio fungu langu pengine, moyo sukuma damu si vingine, mwili usijezusha na vingine, kuanza kuparama na mengine, moyo sukuma damu si vingine,
Okay, ikiwa ni siku nyingine inamaanisha siku ya 22 tangia pale ambapo tumeanza mwaka au 2017.
sukuma damu si vingine.
Karibu sana msikilizaji ambao unasikiliza 90.2 City FM, ikiwa ni msimu mwingine na siku nyingine tunakutana kupitia Vijana Vibe kwa siku hii ya leo. Siku ya leo tuko na story, tuko na mada ambayo inahusiana na wewe kijana. Mada ya leo inasema kwamba nani anapaswa kuwa mtoa maamuzi katika mahusiano. Je, ni nani ambaye anapaswa kuwa anatoa maamuzi katika mahusiano yako wewe kijana? Na je, mahusiano yako yakoje katika upande wa utoaji maamuzi? Tunahitaji kujua vyote hivi kutoka kwako. Endelea kusikiliza Vijana Vibe siku ya leo, lakini pia katika Vibe Talk siku ya leo tutakuwa na vijana ambao watakwenda kuongea na watakwenda kutuambia kuhusiana na kila kitu ambacho kina jinsi gani ambavyo wenyewe utoaji wao wa maamuzi unaendelea na jinsi gani ambavyo huwa wanatoa maamuzi katika mahusiano yao.
Yeah.
Tutaangalia pande zote mbili, vijana wa kike lakini pia katika upande wa vijana wa kiume. Wewe endelea kusikiliza Vijana Vibe siku ya leo. Mimi naitwa Morange John na niko pamoja na mshikaji wangu Charlie.
Of course na itabidi msikilizaji ambaye anatusikiliza sasa hivi atuambie ni nani anapaswa kuwa mtoa maamuzi katika mahusiano kupitia nambari yetu ya simu ya 0767 92 92, lakini pia kupitia ukurasa wa Facebook tumesimama kama wanahabari vijana, so unaweza ukatembelea pale alafu ukatupa maoni yako kuhusiana na swala ambalo tunazungumzia siku hii ya leo, au
Hii ni time ya Zilizo Kiki.
of course
Na Mr. Kiki namuona humu ndani na bonge moja la smile. Vipi?
Eh, bana fresh mzuka.
Michongo ikoje kwanza?
Fresh tu yani.
Au sio?
au sio?
Kule Dar es Salaam pia huwa wana timu zao za jogging asubuhi na nini, lakini pia mpaka wana jezi. Lakini pia wale huwa wana unajua kwa mfano labda Pasiansi tuseme kuna timu labda Nyamanoro na nini, kwa hivyo wanakuwa wanapitiana pitiana na nini. Mkifika labda tuseme kama airport pale kuna uwanja mkubwa ule, kwa hivyo mnafika pale mnafanya mazoezi yenu na nini, hapo mambo yanaenda fresh. Lakini pia ina combine watu tofauti tofauti, unajua naweza nikakupa mfano. Kwa mfano labda wewe ni mtu wa kipato cha chini, labda unafanya kazi labda na mtu wa juu, unajua labda yani unafanya naye mazoezi, sio kazi,
Yeah.
Yeah.
unafanya naye mazoezi na mtu wa juu, unajua yule anaweza akakupa pia channel kupitia yale mazoezi, kwa sababu mazoezi pia ni urafiki, unajua
Yeah. Yeah.
Ni kwamba ni sehemu ya kutengenezea urafiki pia.
lakini pia yanasaidia kimwili, kiakili, unajua
Urafiki pia. Yeah.
Yeah.
kwa hivyo ni swala zuri pia kwa wana Manyara, na mimi pia natumai kwamba sisi kesho tutaanza, au vipi?
Yeah. Yep. Lakini Samia Suluhu Hassan
Suluhu Hassan, yeah.
Ndio.
alisema kwamba Jumamosi ya pili ya mwanzo wa mwezi, ndio hivyo, ndio ni siku ya mazoezi,
Yeah.
Ah,
ndio hivyo,
Kila Jumamosi ya
sure.
tufanye kila Jumamosi
Kila Jumamosi hapo.
pili ya mwanzo wa mwezi.
ya mwanzo ya pili ya mwanzo wa mwezi. Sasa hii tabia kwa vijana, vijana tuna tabia ya kufanya mazoezi kweli, kwa sababu unajua nishai kuwa na ninaamka kipindi fulani hivi ile asubuhi ya alfajiri ninafanya mazoezi ya kukimbia jogging na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ilikuwa kama my daily routine hivi.
Yeah.
Lakini nilikuwa nakutana na vijana wachache, alafu nilikuwa nashangaa kwamba nakutana na watu wazima ndo wanafanya mazoezi.
Yeah, unajua nini Morangi?
Unajua, yep.
Siku hizi huwaga tunafanya jogging na mazoezi ya mwili pale ambapo tunapata matatizo makubwa, kwa mfano kisukari na nini.
Yep.
Pressure.
Yaani hapo ndo unakuta ni wazee wengi sana ndio huwa wanajiingiza kwenye swala la mazoezi.
Moyo moyo hayo. Yep, yeah.
Vijana siku hizi yani ukikuta anapiga zoezi na nini unajua ana yake labda ni mchezaji au na vitu vingine kama hivyo hapo, lakini
Ana yeah. Mwanariadha au issue kama hizi hapo.
Lakini mbona mimi sio mwanariadha, lakini napiga mazoezi.
wachache tunauzungumzia kwa uchache.
Unafanya mazoezi.
Nafanya mazoezi kila siku asubuhi, lakini pia muda wa kulala.
Yeah, of course ni jambo ambalo itabidi vijana wengi tulifanye,
Yeah.
Of course.
unajua, tufuate hii tabia kwa sababu mazoezi yanajenga mwili wako, lakini pia mazoezi yanakufanya unakuwa fit hata kiakili pia, au vipi?
Fit. Kiakili. Yeah, kweli kweli. Ah, mwebale. Mimi nataka tu niwaage washikaji zangu na nini, si unajua natakiwa niende kwa kina Alex Hamisi nini nikabinye ule mpunga na nini na vitu vingine fresh.
Yep. Au sio? Basi sawa bana. Alex anasikia.
Ebane, shukrani sana kwa ule msikilizaji ambaye umeweza kutune in 90.2 ya City FM right now. Mimi ni Mr. Zilizo Kiki Habibu Shaban aka mjukuu wa Mama Zaina na sign out, tukutane tena next time.
Tuko katika Vibe Talk Alex.
Yeah,
Tuko pia na mwanadada hapa. Mambo?
Poa, vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Mektrida Daniel.
Meki. Meki, unatokea wapi?
Natokea pande za Ilemela.
Ilemela. Kwa wote mnatokea sehemu moja.
Hapana.
Wanaweza wakatoa mitaa tofauti lakini wilaya moja.
Mnatokea sehemu mitaa tofauti lakini wilaya moja ya Ilemela. Okay.
Anyways, Mary, kwa kuanzia hapo ni nani anapaswa kuwa mtoa maamuzi katika mahusiano yako wewe au mvulana wako?
Eh. Kiukweli boy ndo anapaswa kuwa na maamuzi, kwa sababu katika kizazi sisi tulivyokuwa, tulivyowakuta mababu, mabibi zetu, mama zetu, baba zetu, kwa hiyo nahisi kama tunafuata nyendo zao vile kwamba baba ndio kichwa cha familia.
Ndio.
Hivyo basi mwanaume ana maamuzi.
Kwa hiyo wewe mwanaume wako huwa akisema amesema.
Akisema akiamua kwamba Meli lala chini leo, unalala chini.
Unalala.
Si ndio hivyo?
Hapana, sasa huo unakuwa ni unyanyasaji, lakini katika
Si ndio maamuzi hayo?
Asi ni maamuzi lakini amesema.
no, kuna maamuzi yale ambayo yanamfanya yani mtu amwelewe mwenza wake, si ndio?
Yeah.
Lakini sio kama hiyo, sasa inakuwa kama ni unyanyasaji na kukomandi.
Okay.
Umeona?
Maamuzi kama yapi hayo sasa?
Anaweza kukataza kitu, labda Meli, sitaki uende club. Yes, nitamfuata kwa sababu yeye ndo kasema, naacha kwenda. Meli, sitaki usuke, nanyoa kwa sababu yeye ndo kasema.
Kwa hiyo kumbe mvulana wako yeye ndo mtoa maamuzi lakini ana mipaka.
Ehe. Eh.
Unaliafiki hilo nini?
Kwa hiyo kuna muda nawe pia wanatoa maamuzi Meli.
Yes, nampa maamuzi kwamba sitaki leo uende kuangalia mpira. Ananielewa. Kwa hiyo hivyo tunaeleweshana, lakini kwa kawaida kabisa boy ndo anakuwa na maamuzi.
Basi okay. Na vipi kuhusiana na Meki? Upande wako?
Meki unakubali hilo?
Mi kwa upande wangu wote wana maamuzi.
Yeah.
Kwa sababu yani huwezi ukategemea upande mmoja, kwa sababu kama umeitwa ni mtu na mpenzi wake tayari, mi naweza kuamua kitu na akakitekeleza, naweza kaamua kitu pia nikakitekeleza.
Au sio?
Yeah.
Huyu hapa anasema mwenye maamuzi ni mwanaume. Anaitwa Athumani, okay, hajasema anatoka wapi. Anasema Mariam Mama Sla pesa wa Chamazi team Shida, tuko pamoja, asante sana. Huyu mwingine anasema anayepaswa kuoa kutoa I mean anayepaswa kutoa maamuzi ni mwanaume.
Mimi nataka kusema tu asante sana kwako msikilizaji ambao umeendelea kusikiliza Vijana Vibe tangia muda ule ambao tumeanza mpaka muda huu hapa tunakwenda kuhitimisha. Lakini pia asante za kutosha kwa CRF ama Children Radio Foundation ambao wamehusika kutufanya sisi
Yeah.
On the map
tulete hiki ambacho nakisikiliza kupitia 90.2 City FM, lakini pia MSN Mimosa Youth and
Ndio.
I'm a big boss, like big boss, Lose, kaona buku bora nunua gazeti jipepe.
Children's Network ndo anahusika kututrain hadi sisi kuwa hewani muda huu hapo. Kwa hiyo asante sana kwa MSN, lakini asante nyingine na za kutosha nyingi sana kwa City FM na kila kitu ambacho wametufanyia,
Mwanza pwene una kishkishofe, acha ujana, I wish nitakula mpaka uzee. Pesa shane shone, na kwine unine nami mpone.
Kwa kutupa airtime
ikiwemo kutupa ya time
Nyonga mpaka nkome, na
ni swala zito unajua.
na muda.
kutore na kutware kokaya kome.
Ya, ni swala zito sana na kutupa muda sisi vijana kuwa tunaongea mambo ambayo yanahusiana na vijana kuanzia muda huu hapa saa 5 mpaka pale saa 6.
Nahisi ninachanganyikiwa kanda ya ziwa, naona niko Tanganyika.
So asante sana kwa City FM.
Ni manyoya bata kaliwa, kata katiwa, iyo bili ushalipiwa.
Yeah. Bana, tuzidi kuomba radhi kwa wale ambao walituma message zao alafu hatukuzisoma kutokana na muda au vipi?
Pesa shane shone, na kwine unine nami mpone.
Kwa hiyo tunaheshimu pia support yao.
Nyonga paka nkome, na kutore na kutware kokaya kome.
Mimi naitwa Alex Hamis, niite Mswahili. Mpaka next time.
Mimi naitwa Morange John, endelea kusikiliza 90.2 City FM. Bye bye.
Ile morale kimasai, shida zikumbukwe baadaye. Pande hizi imenoma, noma, noma. Pande hizi imenoma, noma, noma.
Yeah. Mimi naitwa Morange John aka Starboy. Mimi ndo nilikuwa host number 1 wa show hii ya leo ya Vijana Vibe ya siku ya leo tarehe 22 ya mwezi wa kwanza.
Okay, mimi naitwa Alex Hamis, unaweza kuniita Mswahili kama ambavyo unaona Waswahili tunawakilishaga au vipi? Of course show ya leo ya tarehe 22 mwezi wa kwanza ni moja kati ya show ambazo naziheshimu pia, kwa sababu ni show ambayo ilikuwa na mada ambayo wengi waliifungukia, yani wengi walitoa maoni yao na wakaonyesha upande wao wa kile ambacho wanakizungumzia.
Sisi brother.
Kwa hiyo ni show ambayo ilikuwa nzuri na nimeipenda of course.